Umaarufu aliokuwa nao ndo ule wa kipindi kile wakati uko Simba. Wakati anaimba ile Simba anaunguruma. Tofauti. Katoka Simba kamia Yanga. Anapata upepo, nani anayechukua ubingwa? Kaenda Yanga. Sasa hivi unamsikia Diamond yuko wapi? Alikiba alikuwa Yanga, sasa hivi kaja Simba. Umemwona Alikiba alivyokuwa moto sasa hivi kwenye mitandao? Ndio sasa na Haji Manara, Haji Manara alivyokuwa Simba. Jamani, nani asemjua Manara? Manara alikuwa katibu, sio alikuwa mwenyekiti, sio wa nani wa umoja wa vijana CCM. Nani alikuwa mjui Manara? Nani alikuwa anamjua Manara? Alikuwa na umaarufu kama aliokuja Simba. Lakini kaingia Simba, kapata umaarufu Manara. Manara alikuwa mkubwa kuliko nini? Kuliko klabu. Yaani akiposti kitu Manara, kitu kimoja hicho hicho kipostiwe kwenye klabu na kipostiwe kwenye nini? Mtandao wa Manara. Mtandao wa Manara unakuwa nini? Lakini ni Simba ndo alomkuza Manara. Yeye akajiona yeye ndo kaikuza Simba. Kajisahau, ngoja niondoke. Kaondoka, sasa hivi hamna kitu. Ana nini sasa hivi? Matokeo yake sasa hivi mpaka anaonyesha vitu. Zamani Manara sio lazima aonyeshe vitu vya ajabu ajabu, mara sijui yuko bichi na demu, sijui nini, mambo ya anasa anasa ndo watu wamfuate. Hapana. Manara alikuwa akizungumza mambo ya mpira tu ya kawaida tu. Watu wanamfuata, chochote atakachokizungumza cha Simba watu wanamfuata. Yeye akajidanganya akajua wanamfuata yeye, kumbe watu wanaifuata Simba. Sasa hivi matokeo yake sasa hivi anatumia nguvu kubwa sana sasa hivi kutafuta followers. Ndio mambo kama haya. Yaani huyu kajibrand kupitia nani? Ally Kamwe kwa nani huyu? Ahmed Ally. Yeye kuzungumzia hapa alitakuwa mzungumzia Ally Kamwe. Ndio msemaji wa ajabu. Msemaji ambaye timu ina morali. Si ndio? Timu ina morali ya 100%. Timu imecheza fainali ya shirikisho. Timu imemfunga mtani goli 5. Timu ni bingwa wa ligi misimu miwili mfululizo. Bingwa wa FA misimu miwili mfululizo. Ina ngao za hisani 2. Ina kila kitu. Imeingia makundi kwa mara ya kwanza miaka 25 si 26. Imeingia makundi klabu bingwa. Timu imemfunga mtani goli 5-1. Lakini leo tiketi zimenunuliwa bure. Ally Kamwe kashindwa kwa convince watu kuujaza ule uwanja. Yeye ndo atakuwa mzungumzia Ally Kamwe hivyo. Lakini sio Ahmed Ally ambaye sasa hivi Ahmed Ally timu yake yani iko chini. Morali iko chini, lakini anajitahidi kuikuza morali ya timu yake. Na watu wanamsikiliza na tunamfuata nani? Ahmed Ally. Ahmed Ally sio msemaji wa kawaida. Kwanza sio level yao. Ahmed Ally sasa hivi ni msemaji wa CAF, anatarajiwa kwenda kuisemea Simba kwenye klabu bingwa wa dunia itakayofanyika Marekani 2025. Yeye huyu level ya Manara ni level ya kuongea na kina Ally Kamwe, wasemaji hawa wa EF nani, ndio level yake. Mtibwa sio level ya Lidania ya Ahmed Ally. Ahmed Ally ni level nyingine. Sio mtu wa kumgusa, ampati kwa chochote. Kwanza Ahmed Ally mbunifu. Yeye huyu nani Manara kabuni kitu gani Simba? Kipi alichokibuni? Mwenzie kabuni vitu vingi. Kwa mfano katika African Football League hamasa, masuala ya hamasa. Wewe ushawahi kumuona nani Manara anatembea mtaani humu na kispeak? Ushawahi kumuona mtaani anatembea kwenye matawi humu? Ushawahi? Ushawahi kushikana mkono hata na Manara? Lakini Ahmed Ally humu sisi tunashikana naye mikono, tunaongea. Sasa hivi hapa ni kibipu tu anapiga. Manara anaweza akakupigia simu anapojisikia. Wasijifananishe kabisa na huyu mwamba, huyu mwamba ana balaa. Kwanza hajisikii, ni makonde wa watu, hana tabu, hana shida. Umeelewa? Anaishi Uswahilini Yombo huko si wapi. Angekuwa wao saizi na ukubwa wa Simba, Simba imecheza African Football League. Simba inaenda kucheza kwa klabu bingwa wa dunia. Saizi wangehamia Sinza Masaki huko au Madale. Lakini huyu bwana mpaka leo yuko kwao kule kule mtaani kwao. Kwa hiyo moja kwa moja huyu sio level yao, waachane naye. Wao wajidiskasi wenyewe na wasemaji wao wadogo wadogo EF si nani. Huyu ni msemaji wa FIFA sasa hivi, sio wa CAF tena. Huyu msemaji ameshikana mkono na rais wa FIFA. Manara ashawahi kushikana mkono hata na rais wa nani? Rais wa CAF. Lakini Ahmed Ally kashashikana mkono na rais wa CAF, rais wa FIFA. Anamjua Ahmed Ally kwamba kuna msemaji wa Simba anaitwa Ahmed Ally, rais wa FIFA. Sasa huyu Manara nani? Umeelewa? Ally Kamwe ameipeleka nani huyu nani? Ahmed Ally ameipeleka Simba, ameisemea Simba kwenye African Football League. Mashindano makubwa barani Afrika ya fedha nyingi. Yeye Manara si ametupeleka wapi?
Ile misemo yote duo dai sijui nini yote alikuwa anaitwa kina Mbaraka Mpenja nani ndo alikuwa anaitwa ile misemo. Yeye alikuwa ni mwigizaji tu na kutia propaganda na nini basi. Kwa hiyo aachane na msemaji wetu, msemaji wetu ni mkubwa kuliko yeye.
Kwa maana hiyo GB64 hakuna kama Ahmed Ally Afrika na Tanzania.
Hakuna Afrika hii. Yaani msemaji mkubwa kama Ahmed Ally, mbunifu. Ahmed Ally kabuni beach soccer, tumeenda kucheza African Football League beach soccer, tumeenda kucheza pale na bingwa amepatikana. Ahmed Ally yote hiyo ni hamasa kuelekea kwenye mechi na Nation. Ahmed Ally amewahamasisha mashabiki wa Simba mpaka wakaisapoti timu yao kwenye African Football League. Tukachukua tuzo ya mashabiki bora. Haya, Ahmed Ally ametusababisha sisi tupate tuzo bora ya Afrika. Yeye tulipata tuzo gani? Yeye alikuwa anatembea na upepo wa Simba, Simba iko bora. Umeelewa? Simba ilikuwa bora kipindi kile. Ukimgusa Chama, Chama wa moto, Miquissone, Miquissone wa moto. Ndio hapa alipopenyea huyu bwana. Lakini Ahmed Ally kaja, Simba inajitafuta. Simba ishapoteza ubora, anairudisha sasa hivi Simba inarudi kwenye ubora wake. Ahmed Ally sio mchezo. Ahmed Ally ameisemea Simba. Simba ambayo sasa hivi imecheza yeye, wakati yeye yuko Simba kama msemaji. Simba tumecheza robo finali, tumechezea 4-4-1 kule na TP Mazembe. Simba tumechezea 4. Umeelewa? Tumechezea 4 na nani? Na Kaizer Chiefs. Yeye ndo alikuwa anachukua wachezaji wanaenda wanazurura zurura South Africa kule. Matokeo yake timu limeenda limefungwa goli 4. Yeye ndo msemaji huyu. Lakini Ahmed Ally tumecheza robo finali na Orlando Pirates ya shirikisho. Kwa ushindani mkubwa tumetolewa kwa penalti. Ahmed Ally ni zaidi ya msemaji, yule ni kama kiongozi Simba. Anachunga mpaka tabia za wachezaji, anawaasa wachezaji, anawasimamia. Tumecheza robo finali na Wydad Casablanca kwa ushindani mkubwa. Ni Ahmed Ally, sio yeye. Yeye miaka yake ya usemaji yote tumepigwa 4 na TP Mazembe, tumepigwa 4 na nani? Na Kaizer Chiefs. Tumetolewa na UD Songo. Sasa kaipa mafanikio gani Simba? Lakini Ahmed Ally inaonekana kabisa timu muda yoyote timu inaenda nini? Inakwenda nusu finali kutokana na kina Ahmed Ally na utawala wake. Umeelewa? Kwa hiyo achane na Ahmed Ally. Ahmed Ally ni mtu mwingine, Manara bado. Yaani hawezi kufika yaani hata nusu ya level ya Ahmed Ally. Ahmed Ally ameanzisha kispika. Msemaji wa upande wa pili alikamwa akasemaje? Huo ni ushamba sijui nini sijui kitu gani, msemaji mkubwa eti unatembea, huyu ni msemaji mdogo. Angekuwa mkubwa angetembea na kispika mtani, analikoga vumbi. Mwisho wa siku na yeye anafanya nini? Na yeye akazindua kispika wapi? Chama. Buguruni Chama pale akazindua kispika akamuiga. Ahmed Ally akaenda kaanzisha hamasa Mbagala, wakaongea. Sasa hivi na wao walianzisha kampeni, wakaita mpaka na bendi Mbagala kule kule. Kwa hiyo anamwiga vitu vingi jamaa ameanzisha. Ahmed Ally ameanzisha vitu.